Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo wewe unaweza usinielewe, lakini inabidi tu uelewe kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao siku zote wameweza kumlea NASEEB JR katika mazingira fulani hivi ya utatanishi, kwa sababu ni kati ya mazingira ambayo alikuwa magumu, kwa sababu aliweza kumove on na kuondoka katika familia ya Diamond Platnumz, ambapo pale alikuwa anapata kila kitu ambacho kimekuwa kikimhusu NASEEB JR. Lakini pindi tu alivyoanza kumove on na kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna Oketch aliweza kuishi na mtoto wake yeye mwenyewe bila kupata support tena kutoka kwa mtu mwingine. So kitu hicho hapo kilikuwa kigumu sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini alijitahidi sana na akaendelea kufanya kazi kwa bidii ili mradi tu yeye kama yeye aweze kufanya kazi zake kwa misingi, lakini pia kwa udhatiti. Na kitu hicho hapo kweli Tanasha Donna Oketch aliweza kufanikiwa, kwa sababu tunajua siku zote mtu yoyote ambaye angekuwa na nia na sehemu yoyote ama na kitu chochote, basi Mwenyezi Mungu lazima angeweza tu kumfungulia, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch bwana, kusema za ukweli, magumu kweli amepitia, lakini Mungu ni mkubwa sana na Mwenyezi Mungu ameweza kumsaidia magumu yale pale akaweza kuyashinda, lakini pia yakaweza kusimama, Mwenyezi Mungu akaweza kusimama naye. So kila kitu tuliona kabisa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kilikuwa hakipo sawa, lakini kwa sasa hivi kama vile kila kitu kinazidi kwenda sawa, na kama vile ambavyo tunavyomuona Tanasha Donna Oketch anazidi kulea, lakini pia NASEEB JR akiendelea kuwa moja kati ya watoto ambao wamekuwa akikua faster sana, lakini pia moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiheshimika sana na kila mtu, kwa sababu tunaona nguvu ambazo ameweza kutumia Tanasha Donna Oketch ni nyingi sana, na ameweza kumlea vizuri sana NASEEB JR, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikiona na kila mmoja amekuwa akizingatia juu ya Tanasha Donna Oketch na NASEEB JR. So kitu hicho hapo NASEEB JR tunaona sasa hivi ni mmoja kati ya watoto ambao wangeweza kucheza kwa furaha, lakini pia moja kati ya watu wengi wamekuwa wakiongea ni kuhusiana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kumlea mazingira mazuri NASEEB JR. So NASEEB JR anaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very creative, lakini pia wanaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa akiweza sana kucheza. So tunaweza kutegemea kwamba NASEEB JR pindi tu atakapoweza kuwa mkubwa kabisa anaweza kuwa moja kati ya watu ambao ni madancers wa kutosha kabisa, wa kutisha, na haijawahi kutokea on this world, so in this Africa, in this Tanzania, in this Kenya. So wherever the case, Tanasha Donna Oketch ameendelea bado kumchunga NASEEB JR awe katika ule mstari ama katika straight line, ambapo katika mstari ambao umenyoka kabisa. So unaweza kumwona the way ambavyo NASEEB JR ambaye anakuwa akicheza michezo yake tofauti tofauti, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana watakuja kuwa very very katika talented ya kucheza, kwa sababu pia anaonekana the way vile ambavyo amekuwa akionekana katika michezo yake, amekuwa akionekana kama vile kubeng, kucheza na kufanya vitu tofauti tofauti, na hivi ndivyo ambavyo ipo katika kuhakikisha tu kwamba Tanasha Donna Oketch pia ameweza kumlea very well NASEEB JR, na ndio maana unaona vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia the way ambavyo amekuwa akijicontrol mwenyewe, basi imekuwa ni good sana. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akimfanya NASEEB JR awe kuwa proud na yeye mwenyewe aweze kuwa proud kutokana na NASEEB JR the way ambavyo ameweza kumlea, pia the way ambavyo kila mtu amekuwa akiona situation nzima ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia ya NASEEB JR. So unaweza usiongelee chochote, lakini pia ukweli utabaki pale pale juu ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia na kila kitu ambacho kingeweza kumhusu Tanasha Donna Oketch. So Tanasha angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akijielewa sana na mmoja kati ya watu ambao wako very very special.
Yes bwana, Tanasha atabaki vile vile kuwa bonge moja la mwanamke ambaye yuko very sexy, lakini pia yuko very romantic, kwa sababu kila kitu kimekuwa kijionyesha wazi. Kuna vitu vingine havihitaji kunadiwa sana, hasa kitu kikiwa kikali. So kwa upande wa Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwavutia wanaume wengi kutokana na vile ambavyo urembo wake, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa akikionyesha basi kingeweza kuwa bomba sana. So baby face ndo ambayo face yuko nayo Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni bonga moja la face, kama vile unaweza kusema mtoto mdogo, lakini age imeshaanza kwenda kwenda, lakini pia ni moja kati ya wasichana ambao wanaonekana wako very very special, lakini pia wamekuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo wamekuwa wakivifanya. So bana, Tanasha Donna Oketch, ukiachana na mambo yote hayo, bali unaweza kumuona akiwa ametinga miwani yake fulani hivi ambayo ikiwa na muonekano kama vile wa pinki kwa mbali. So unaweza kuona kila kitu ambacho kipo kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, ambapo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya wanawake ambao wako very very good, lakini pia ni warembo sana, wamekuwa wakitikisa sana Afrika, lakini pia duniani kote. So bwana, unaweza kuona Tanasha Donna Oketch amekuwa akivutia kila mtu na amekuwa akivutia kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni kama vile amechanganya ubongo, lakini pia amechanganya na Uitali, nikimaanisha amechanganya Kenya, lakini pia amechanganya na Italia. So Italia ni nchi ambayo ni kubwa sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch ndio maana anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili nyingi sana, kwa sababu ni ngumu sana kuona mtu kama Tanasha Donna Oketch akiwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki, bali Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye amekuwa akieleweka sana na kila mmoja amekuwa akiona kabisa Tanasha Donna Oketch she is very smart, na amekuwa kila mmoja akiona kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji kupewa vile vitu ambavyo kusema za ukweli watu wengi sana wangeshindwa kupewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuwa akimuona sana Tanasha Donna Oketch kutokana na yale maisha ambayo yeye aliweza kupitia in one way or another mpaka akafika hapa. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana ambacho Tanasha Donna Oketch anaweza kujivunia, lakini pia anaweza kujitetea kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha yake. Siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa haoni hatari wala haoni shida kwa yeye kutuonyesha the way ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia the way ambavyo amekuwa akionyesha nyumba ambayo amekuwa akiishi, na leo ndivyo ambavyo ameamua kushare na sisi hapa second favorite part of their home, kwa sababu ni kama nyumba yake, ambapo aliweza kusema hivyo kwamba ile ni sehemu moja kati ya pati ambayo amekuwa akiipenda sana kwa upande wa sehemu anayoishi, ambapo unaweza kuona a lot of things, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvionyesha. Unaweza kuona vitu mbalimbali ambapo utaweza kuangalia katika floor hiyo hapo, katika nyumba hiyo hapo ambayo anaishi. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wako very very smart, lakini pia wako very very serious, lakini pia wanaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika mazingira yake, lakini pia katika lifestyle yake, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa hapati tabu sana katika kuhakikisha kwamba yeye kila kitu anakifanya kwa ufasaha, lakini pia kila kitu kwake kinakuwa good enough, lakini pia hawezi kuchachawa na mtu yoyote ama nani amesema kitu gani. So mtazamaji wangu bwana, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia chochote kitu ambacho unahisi kabisa kitakuwa fair, lakini pia kitakuwa na mantiki kwa kila mtu ambaye ataweza kukiona. So ukidrop comment yako hapo chini itakuwa jambo la msingi sana, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.